Kwamba bajeti yetu inakuwa ni bajeti bora kama ambavyo tumeipokea. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nianze kwa kuwapongeza na kumshukuru Mheshimiwa Waziri na timu yake yote kwa namna ambavyo amekuwa wakitenda kazi na wajibu wao sawasawa. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba moja kwa moja nijikite kwenye swala zima la hali halisi ya viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kwamba serikali yetu inayo dhamira njema ya kuhakikisha viwanda vyote vilivyoko nchini vinapata nguvu, vinawezeshwa, lakini viwanda vyote ambavyo vinategemewa kujengwa hapa nchini vijengwe kwa misingi ya kuzalisha, lakini kwa misingi ya kutoa ajira na kuifanya nchi yetu kuwa halisi nchi ya viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, Mwanza tuna viwanda vya samaki karibia 7 mpaka 8. Hivi tunavyozungumza leo ni viwanda takriban 3 au 4 peke yake ndio vinafanya kazi, na vyenyewe havifanyi kazi kwa ufanisi unaotakiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, lipo tatizo moja kubwa. Mwanzo baada ya operation tunafahamu kabisa serikali ilikuja na bei elekezi ya samaki kuanzia karibia shilingi 5500 mpaka shilingi 6000. Leo Mheshimiwa Naibu Spika, kilo moja ya samaki inauzwa shilingi 3800. Huyu mvuvi ili akaivue ile samaki sawasawa na kuileta anagharamikia zaidi ya lita moja ya mafuta kama unavyofahamu kwa sasa ni shilingi 2000 karibia na 480, 2500. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kusema nini? Serikali imeachaniza hii sekta ya viwanda vya samaki, imewaacha wenyewe wafanyabiashara na wenye viwanda waangaike kutafuta masoko, waangaike kutafuta bei ambazo zinaweza kuwasaidia kwenye mafuta, waangaike wenyewe kuona namna ambavyo wanaweza kuendesha viwanda hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, kiwanda kimoja peke yake kilichokuwa na uwezo wa kuajiri wafanyakazi zaidi ya 700 leo kinaajiri wafanyakazi 50 mpaka 90 kwa shifti moja. Kilikuwa na uwezo wa kukata tani 70, leo kinakata tani 15 peke yake. Mheshimiwa Naibu Spika, kama serikali haitawekeza jicho huku, na nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, hasa waziri wa uvuvi, warudi nyuma waangalie kushiriki na wavuvi hawa wote ili waweze kushughulikia swala hili la viwanda vya samaki. Vinginevyo vitakufa, tutaendelea kupoteza ajira na wafanyabiashara ndogo ndogo. Sio kwamba wanapenda kuwepo wengi, Mheshimiwa Naibu Spika, wanakuja kwa sababu hakuna kazi za kufanya, ndio maana wanatafuta mitaji ya shilingi 200,000 waingie sokoni ili waweze walau kuuza biashara yoyote ile wajikimu na maisha yao. Kwa hiyo niombe sana, bidhaa hii hasa bei ya samaki lazima irudi kuwa elekezi ili wavuvi nao wanakovua kule waone umuhimu na faida ya kwenda kukesha kwenye maji na kurudi nchi kavu kufanya biashara na viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, swala jingine nitaka kuzungumzia wakala wa barabara TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, nimekuwa nikisema siku zote kwamba mimi ni muumini mzuri wa TARURA. Kwenye bajeti iliyopita tumeongeza fedha kwa ajili ya bajeti ya TARURA. Inakadiriwa bilioni 30, baadaye tena ikaongezwa karibia bilioni 60 hivi. Na mimi nataka kusema jambo moja. Mheshimiwa Naibu Spika, TARURA kama tutaijali, TARURA kama tutaichukua chombo ambacho tumekitengeneza kwa ajili ya kuja kutoa suluhisho, kinaweza kufanya kazi nzuri sana. Na suluhisho tunaolizungumza hapa kwenye chombo hiki ni lazima fedha zote zilizotengwa na fedha zilizoongezwa kwenye bajeti zielekezwe TARURA ili waweze kutoa mgawanyo ambao ni sawa. Leo Mheshimiwa Naibu Spika, ukichukua kwa mfano wilaya mbalimbali, wilaya zilizoko kwenye jiji la Dar es Salaam na wilaya zilizoko kwenye majiji mengine kama Mwanza, leo ukichukua Kinondoni na Dar es Salaam ni kama vile tunalingana, lakini ukija kwenye mgao Nyamagana inapata kiduchu, Kinondoni inapata zaidi. Na hii sio sawa kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, hata miji yote iliyoko pembezoni inahitaji kufunguliwa mtandao wa barabara ili tuweze kwenda sawa na mazingira tunaoyapigania sasa. Vinginevyo Mheshimiwa Naibu Spika, tutabaki kupiga kelele humu, fedha ziongezwe, alafu fedha zisipokwenda hata utekelezaji wa miradi yenyewe hautafanana na kile ambacho tunakipigania kelele na tunachokiombea kila siku hapa. Kwa mimi niombe sana, narudia, TARURA ni chombo muhimu na TARURA wameanza kuonyesha njia. Kama watapewa fedha kama ambavyo tumekubaliana kwenye bunge hili wakati wa bajeti iliyopita ya kisekta, sina shaka TARURA wanaweza kufanya kazi yao vizuri, na mgawanyo, narudia tena, uwe sawa kulingana na mahitaji ya kwenye kila mji. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Spika, hii liende sambamba na ahadi zilizokuwa zimetolewa na Mheshimiwa Rais, hasa kwenye maeneo haya ambayo sasa yamekabidhiwa TARURA. Mimi nina barabara karibia tatu za ahadi ya Mheshimiwa Rais. Niombe sana barabara ya kutoka Sauti kwenda Luchelele, barabara ya kutoka Igoma kwenda Kishiri, kutokea Buhongwa. Hizi ni ahadi za Mheshimiwa Rais na barabara hizi zimerejeshwa TARURA. Ni lazima sasa TARURA waje na mpango wa kutuambia barabara hizi zinajengwaje na serikali ipeleke fedha hizi ili barabara hizi zijengwe. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu REA haitoi huduma wala ujenzi wa miradi ya umeme kwenye majiji, kwa maana majiji haya yote yana mitaa na hayana vijiji. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimuombe sana waziri wa fedha pamoja na waziri wa nishati wafikirie jambo hili. Tunachukua umeme sawa, tunapeleka vijijini, hatukatai, ndio mfumo. Leo wamekuja na umeme na mradi wa Peri-Urban. Huu mradi wa Peri-Urban, Mheshimiwa Naibu Spika, kama hautakuja kutekelezwa sawasawa, miji yetu itabaki kuwa na giza, ili hali watu wamejitoa na wamejenga majumba kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mimi niombe mradi wa Peri-Urban utakapoanza uelekezwe kwenye maeneo ambayo ni very strategic, na hii ni biashara. TANESCO wanafanya biashara hapa, wanaingiza fedha. Sioni sababu unapeleka transformer mbali kwa miaka miwili, wameunganisha watu wanne, badala yake tunapoteza fedha. Walete hizi transformer mjini, watu wamejenga zaidi ya kaya 15,000 20,000 kwenye kila kata, ili tuweze kupata suluhisho la mambo haya. Mheshimiwa Naibu Spika, la mwisho, tumejikita kwenye miradi mikubwa sana, na sasa hivi serikali inafikiria kwenda kujenga mradi mkubwa wa mradi wa kuhifadhi mafuta kwa pamoja. Mheshimiwa Naibu Spika, tunakwenda tunafikiria tutatumia zaidi ya bilioni milioni 22 dola. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tuna wadau, tuna Puma na Tipa. Hawa sisi tuna 50% shares kwa kila kampuni. Lakini kama ndio msimamo wa serikali, tusubiri kwanza tuimarishe hizi miradi mikubwa tulionayo. Hiyo bilioni dola milioni 22 ukiipeleka kwenye Stiegler's Gorge, ukiipeleka kwenye standard gauge, tutakwenda mbali zaidi kuliko kufikiri kujenga matenki ya mafuta leo. Na huku ni kufrustrate wadau tulionao. Kwa nini tusikae na hawa wadau? Maana shida ya Tanzania sio kuwa na reserve ya mafuta. Shida ya Tanzania ni tulikuwa na uhaba, mafuta yanapotoka yanaletwa na nani? Sasa tumeshamaliza mfumo huo, mafuta yanaagizwa kwa pamoja, yanakuja kwa pamoja. Liko bado tatizo. Hata leo ukienda bandarini pale tunajenga flow meter mpya. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi ile flow meter ya zamani kule Mji Mwema ina matatizo gani? Tumechunguza matatizo yake, tumebaini matatizo yake. Haitoshi, tunafanya ujenzi mpya, tumeengage mkandarasi mshauri, hatumtumii, tunamwacha kama alivyo. Leo tunafikiria kuwekeza mradi mwingine tuwatengenezee watu kichaka kipya. Na hii Mheshimiwa Naibu Spika, ndio maana tunaambiwa sisi tunaotunga sera na kuzisimamia tunazidiwa sana maarifa na watu wanaofanya biashara hizi kule nje, na hii sio sawa. Ni lazima maarifa ya watunga sera na wanaozisimamia sera yawe na uweledi mkubwa kuliko hawa walioko nje, ili tuweze kwenda sambamba na kazi ambayo tunaifikiria na kuifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalize kwa kusema tunatamani sana miradi hii mikubwa ikamilike kwa wakati. Stiegler's Gorge standard gauge ikifika Mwanza, wananchi wa Mwanza watakuwa na haueni sana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga hoja mkono 100%. Asante sana.